Ni Swahili International Tourism Expo 2023 na inayofahamika kama SITE, na kwa mwaka huu inatarajiwa kufanyika hapa Mlimani City, na tayari naibu waziri wa maliasili na utalii tayari amefika hapa kwa ajili ya kuweza kufanya ukaguzi wa mwisho kuelekea maonesho hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8. Na kama unatokea kuanzia Posta ukaja Morocco, Mwenge mpaka hapa Mlimani City, basi utakuwa unakutana na watu ambao wamekaa barabarani wakiwa wameshikilia mabango huku wamechorwa kama wanyama fulani hivi ambao wanamaanisha ni utalii wakiwa huko barabarani. Basi usijiulize maswali, ni mambo yote ya site ambayo yatafanyika hapa Mlimani City. Ukaguzi wa mwisho wa naibu waziri, kuna machache pia kutoka kwake na kile ambacho amekutana nacho ikiwa ni siku moja imebakia tu kuelekea maonesho haya.
Watu wategemee makubwa. Kama mnavyoona tumekuja kufanya ukaguzi wa maandalizi ambayo yamekuwa yakifanyika, na nafurahi kusema kwamba maandalizi yako vizuri sana. Ni zaidi ya asilimia 96, 97 hapo maandalizi yamekamilika. Hizo asilimia chache zilizobakia kwa kweli ni finishing, ni final touches ambayo mpaka ikifika jioni mambo hapa yatakuwa yamekamilika. Inabaki kufanya usafi usafi tu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania waje washuhudie shughuli hii ambayo iko inaanza rasmi kesho, kesho kutwa, kesho kutwa na ile siku inayofuata. Mimi nafurahi kwamba watu wamefanya maandalizi makubwa sana. Tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu. Watanzania waje wajionee mambo makubwa yaliyoandaliwa kwa ajili yao.
Tudokeze mgeni rasmi.
Mgeni rasmi nikikudokeza sasa, lakini wajiandae kwa surprise kubwa ya kupata mgeni rasmi anayelingana kabisa na maonyesho haya kwa ajili ya kuiuza nchi yetu.
Sawa, utofauti mkubwa wa maonesho haya na yaliyopita, kwa sababu tumepita hata barabarani tumekuta kuna vitu tofauti tofauti vya kuvutia, tumeona Masai wameshika mabango na nini. Kwa utofauti wake hasa mkubwa utakuwa nini zaidi?
Nitamaliza utamu, lakini niseme tu kwa kukudokeza tu. Miaka mingine kulikuwa hakuna wanyama hapo. Mwaka huu wanyama watakuwepo. Sasa usiniulize wanyama gani.
Ina maana hata simba watakuwepo.
Sina uhakika kama kule Mbeya kitakachotokea leo kinaweza kumfanya kesho asiwepo, lakini tutafanya jitihada kuhakikisha kesho Simba anakuwepo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, labda maonyesho kama haya yanachangia vipi katika utalii wa ndani hasa, na unatoa wito gani kwa jamii ya Kitanzania kuhusiana na masuala ya utalii?
Watanzania waje kushuhudia mambo mazuri yanayoandaliwa kwa ajili yao. Kama nilivyosema, miaka iliyopita tulikuwa hatuleti wanyama, lakini safari hii tumewaleta wanyama. Wale ambao bado wana kigugumizi cha kwenda kutembelea vivutio vyetu vya utalii waje kesho hapa. Wakija kesho, nina uhakika watajutia kwamba kumbe huwa wanajinyima fursa ya kujionea mambo mengi ya kiutajiri ambayo nchi yetu inayo. Na baada ya kesho wakisha kuja kuona wanyama hapa, naamini idadi ya watalii wa ndani itaongezeka kwenye